Pendwa wasikilizaji na watazamaji, Bwana ni mwema kwa ajili ya siku ya leo kutupatia nafasi nyingine tunapokuja kwa ajili ya kazi yake takatifu na kuweza kujifunza neno lake kupitia kipindi cha Timazi ya Amana. Nikualike kwa ajili ya ombi. Mfalme wa amani, Baba yetu mwema, sante kwa ajili ya siku ya leo tunapokwenda kwa ajili ya neno lako. Zungumza pamoja nasi, tupatie uelewa wa kile unachohitaji kiweze kusikika kwa ndugu msikilizaji na mtazamaji, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amen. Timazi ya Amana leo inakuja kutupimia kanuni namba 7. Kanuni namba 7 ya kuwa mtu bora wa hali ya juu katika matoleo. Ya kuwa mtu bora wa hali ya juu katika matoleo. Kanuni namba 7 ni ya muhimu sana na ni kanuni ya msingi sana. Na ukizingatia kanuni namba 7, ninaamini kabisa utumishi wako utakuwa ni wa pekee na utumishi wako utakuwa ni wa maana sana. Kwa hiyo ni vizuri kuiangalia hii kanuni namba 7 ya kuwa mtu bora wa hali ya juu katika matoleo ya zaka na sadaka. Kanuni namba 7 inasema kamwe usiache kurudisha zaka na sadaka kwa ukamilifu. Yaani katika matoleo yako lazima utembee na neno kamwe sitaacha kurudisha zaka na sadaka kwa ukamilifu katika ubora wake. Ukitembea na kanuni hii utafanikiwa. Ujue katika ulimwengu huu wafanyabiashara nao huwa wanafanikiwa, huwa wanatembea na kanuni ya kuthubutu kufanya jambo. Kwa hiyo hata katika swala la zaka na sadaka, thubutu kufanya kwa ukamilifu. Kila unapopata pato lako, thubutu kufanya kwa ukamilifu. Unapolima mashamba yako, unapovuna, thubutu kurudisha zaka na sadaka kwa ukamilifu. Unapofanikiwa kwenye mifugo yako, haijalishi kwamba ni aina gani ya mifugo, kama ni kuku, kama ni mbuzi, kama ni ng'ombe, kama ni kondoo, thubutu kurudisha zaka na sadaka za mifugo kwa ubora wa hali ya juu. Kama unafanya biashara, unapata mapato yako ya biashara, thubutu kurudisha kwa ukamilifu wa ubora wa hali ya juu. Kama unafanya kazi, umeajiliwa, unapopata mshahara wako, kabla ya jambo lolote haujafanya, haujashughulika na kitu chochote, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, na kushauria kwamba thubutu kurudisha kwa ukamilifu kwa ubora wa hali ya juu. Kuthubutu ni njia ya kutegemeza utume. Kuthubutu ni njia ya kutekeleza wajibu wako. Kuthubutu ni njia ya kutekeleza jukumu lilopewa na Bwana. Kuthubutu kwa kila jambo kufanya kwa ukamilifu. Ninaipenda hii kanuni namba 7 ya kamwe usiache. Je, ni mara ngapi tumeacha kurudisha kwa ukamilifu? Na angalia pale ulipoacha kazi ya Mungu ilivyoumia. Pale ulipoacha kufanya kwa ukamilifu kazi ya Mungu ilivyoteteleka. Hebu angalia kama ungelifanya kwa ukamilifu na kuthubutu kutenda kwa ukamilifu wa ubora wa hali ya juu. Hebu angalia ni wangapi wangeokolewa. Hebu angalia ni wangapi wangeandaliwa kwa ajili ya milele ujao. Kuna kanuni ya pekee ambayo ninaipenda katika kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili. Kuna kipengele kimoja kinasema ya kwamba siku ya mwisho Bwana atakapokuja kuwachukua watakatifu wake, wengine tutaonyeshwa mambo ambayo tuliyoyafanya kwa uzembe wa kutofanya kwa ukamilifu tulipoacha kurudisha kwa ubora wa hali ya juu. Kumbe kuna watu wengi wangeokolewa kupitia kuthubutu kufanya kwa ukamilifu, lakini hatukutenda hivyo, hatukufanya hivyo. Kuna wengi watafia dhambini kwa ajili ya vitu vya kupita tu. Kwa hiyo ndio maana kanuni hii inatuambia kamwe usiache. Hatupaswi kuacha. Aheri uache mambo mengine ya dunia na ya kwako binafsi kuliko kuacha kurudisha kwa ukamilifu kwa ubora wa hali ya juu katika matoleo. Kanuni hii inapotusaidia itatuongezea manufaa makubwa sisi wenyewe kuandaliwa kwa milele ujao na sisi kuandaa wengine kwa milele ujao, kwa sababu tunapotekeleza wajibu wa kurudisha kwa ukamilifu, kuna watu watafikiwa na ujumbe wa neno la Bwana katika nchi ambazo mimi sitaweza kufika hata nikipewa kuishi miaka 100. Hata wewe ukipewa miaka 100 hautaweza kufika, lakini kwa matoleo yako ya zaka na sadaka ambayo hautaacha, utafanya kwa ukamilifu, utawafikia watu kule Somalia, utawafikia watu kule Sudani, utawafikia watu kule Eritrea, utawafikia watu kule Afrika Kusini, utawafikia watu kule Uingereza, utawafikia watu kule Marekani, utawafikia watu kule Burundi, kule Rwanda, nchi za mbali, kwa matoleo yako ya zaka na sadaka ambayo hautaacha. Umeamini ya kwamba ni Bwana wangu, ninamwamini, namtegemea na kumtumainia, anachonibariki nitafanya kwa ajili yake, nitafanya kwa ajili ya kazi yake. Hii ndiyo habari ya kuthubutu kufanya bila kuacha. Kumbuka ya kwamba unapoacha kurudisha kwa ubora wa hali ya juu, kuna wengi umewazuia kuokolewa, kuna wengi umewazuia kwa wokovu, una wengi umewazuia wasifikiwe na Injili. Na hapo tunatengeneza daraja la ubinafsi, tunatengeneza daraja la uchoyo, tunatengeneza daraja la kutokuwa na mahusiano na wengine, tunatengeneza daraja ambalo halina urafiki mwema na Mungu wetu, kwa sababu sisi tumekuwa binafsi. Kama usiache kurudisha zaka na sadaka kwa ukamilifu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 22. Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 22. Neno la Bwana linasema usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yako yote ya mbegu zako yatokayo shambani mwaka baada ya mwaka. Na hii kanuni namba 7 ya ubora, ya kuwa mtu bora wa hali ya juu katika matoleo inasema kama usiache kurudisha zaka na sadaka kwa ukamilifu. Na neno la Bwana limetuambia usiache kutoa fungu la 10, usiache. Kumbe kanuni hii ni Bwana anaisisitiza mwenyewe kwamba tusiache kufanya, tusiache kutoa. Ikiwa Bwana anaagiza ya kwamba tusiache kutoa zaka na sadaka, wewe ni nani mpaka uache, mpaka uharifu amri ya Bwana, mpaka uharifu agizo la Bwana ambalo linasema usiache? Kwa nini uache? Je, kuna kitu gani ambacho kimekusababisha uache? Kuna mambo gani ambayo yamefanya uache mpango wa Mungu? Mambo gani ambayo yamefanya uache mpango wa wokovu wa kuokoa wengine? Mambo gani ambayo yanafanya uache ili usitegemeze utume wa kazi ya Bwana? Kamwe usiache. Neno linasema usiache kutoa fungu la 10. Ninajua msikilizaji wangu unanifuatilia na unanitazama, hata na wewe umeacha. Inawezekana umeacha kurudisha kwa ukamilifu sababu ya changamoto za kanisa lako, sababu ya kupishana na kiongozi, sababu ya kupishana na mchungaji. Na neno nasema usiache. Unapoacha haujamkomoa mchungaji, unapoacha haujamkomoa mzee wa kanisa, unapoacha haujamkomoa kiongozi yoyote, bali umemwasi Bwana anayesema usiache. Na Bwana kama anasema usiache, na wewe unaacha kutoleta kwa ukamilifu, hauoni ya kwamba huo ni uasi? Hauoni ya kwamba umemkosea Bwana? Hauoni ya kwamba haujatenda kwa haki machoni pa Bwana? Hauoni ya kwamba huo ni ukaidi? Hauoni ya kwamba huo ni utusi utusi? Hauoni ya kwamba hapo haujafanya kwa busara? Hauoni ya kwamba hapo haujatenda kwa akili? Na Bwana anasema usiache kutoa zaka, fungu la 10. Mtu wa ubora wa hali ya juu katika matoleo mara zote hawezi kuacha kutorudisha kwa ukamilifu. Mara zote atafanya kwa ukamilifu, mara zote atafanya kwa ubora wa hali ya juu, mara zote atatenda kama Bwana atakavyo, wala hatakosea. Akifanya tofauti, dhamira yake haiwezi kuwa na amani. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, nahitaji nikwambie ya kwamba ukiwa kama wewe mtu ambaye umeongoka na urudishi zaka na sadaka kwa ukamilifu na umeacha, alafu moyoni mwako una amani, Jua ya kwamba ndani ya moyo wako Roho wa Mungu ameshatoweka. Ndani ya moyo wa mtu ambaye ana Roho wa Mungu aliyeongoka, bado sauti ya Bwana itazidi kunena pamoja naye ya kwamba mwanangu, umeacha kufanya wajibu wako, umeacha kutekeleza jukumu lako, umeacha kufanya kama Bwana atakavyo. Na ndio maana neno la Bwana nasema usiache siku zote. Mtu aliyezoea kama desturi yake, kama kawaida yake, kama mazoea yake, kama maisha yake ya kila siku, hawezi kuacha. Siku atakapoacha kufanya kwa ubora wa hali ya juu katika matoleo ya zaka na sadaka, hawezi kuwa na amani. Hata wakati mwingine hawezi kuwa na furaha, hata wakati mwingine hawezi kulala usingizi mzuri, usingizi wa amani. Huu unatoweka sababu Roho wa Bwana ananena pamoja naye kwamba kuna sehemu hapa ambayo nimekubariki, haujafanya kwa ukamilifu, haujafanya kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo Roho anamsumbua ndani ya moyo wake. Hebu jaribu kutafakari matoleo yako na matoleo yangu yakoje machoni pa Bwana. Je, nimeacha? Na kama umeacha, je, unakumbuka ni lini ambapo umeacha kufanya kwa ukamilifu? Umeacha kufanya kwa ubora? Ni lini na mwaka gani na mwezi gani unakumbuka ya kwamba haukutekeleza ili jukumu lililopewa na Bwana? Na kwa kuwa umeacha, shetani amekurubuni na kuingia. Zaka ya Bwana na sadaka ya Bwana inatumika kwa matumizi yasiyo sahihi, inatumika kwa matumizi yasiyo ya kwake, inatumika kujenga ufalme wa shetani badala ya zaka na sadaka ambayo unaoileta kwa ukamilifu machoni pa Bwana itumike kujenga ufalme wa Mungu. Kwa nini umsaidie shetani kujenga ufalme wake? Kwa nini umsaidie shetani kwa ajili ya vibaraka wengi watakaokwenda kuangamia kwa sababu ya kuacha kutofanya kwa ukamilifu kwa Mungu wako kwa ubora wa hali ya juu? Hili ni jambo la kutafakari kwa kina. Hili ni jambo la kutafakari kila wakati. Hili ni jambo ambalo ni mchakato wa kila siku. Kutembea, sitaacha kwa ajili ya Bwana, sitaacha kwa ajili ya kazi yake, sitaacha kwa ajili ya ufalme wake. Nitafanya kwa ukamilifu, nimedhamiria kufanya kwa ukamilifu, kwa ubora wa hali ya juu. Na ndio maana natembea na neno ya kwamba sitaacha kamwe kurudisha zaka na sadaka kwa ukamilifu. Hiyo ni kanuni namba 7 ya kuwa mtu bora wa viwango vya hali ya juu katika matoleo. Atahafa, atafanya, wala ataacha, wala atachoka. Kuna wengine wanasema tumechoka habari ya kurudisha zaka na sadaka. Nahitaji nikwambie ya kwamba ukitaka kuchoka kurudisha zaka na sadaka, uchoke kupokea pia na mibaraka ya Mungu anayokupatia. Uchoke kupokea fedha za anazokupatia kila mwezi. Mwambie Bwana, nimechoka kwa sababu ya kunipatia mali hizi, nimechoka kwa sababu ya kunipatia mazao, nimechoka kwa sababu ya kunipatia mifugo, nimechoka kwa sababu ya kunipatia rasilimali. Ili uwe huru, usirudishe, ili uweze kuzuia kwa amani. Mwambie Bwana, nimechoka, usinitendee hivi. Na ikiwa Bwana anakutendea, kwa nini uchoke? Kwa nini uache ikiwa Bwana anakupatia? Swala la urudishaji wa zaka na sadaka kwa ukamilifu halitakoma mpaka Bwana atakapokoma kukupatia mapato, mpaka Bwana atakapokoma kukupatia mshahara, mpaka Bwana atakapokoma kukupatia mazao, mpaka Bwana atakapokoma kukupatia mifugo. Ikiwa Bwana hajakoma bado anakupatia, kwa nini unaacha? Kwa nini uleti? Kwa nini ufanyi? Kwa nini utekelezi wajibu wako? Na Bwana yeye mwenyewe ndiye anayemwaga hiyo mibaraka. Na ukitaka uwe na amani, ili usilete, ili usidaiwe na Bwana, mwambie Bwana sikubariki. Mwambie Bwana usinipe chochote cha kukupokea, cha kupokea. Lakini kama nakupa cha kukupokea, cha kupokea, wewe una wajibu wa kufanya kwake. Na ndio maana Bwana anasema usiache kutoa fungu la kumi. Ubora wa hali ya juu ni wa maana katika maisha. Kwa hiyo mrudishaji zaka na sadaka wa ubora wa hali ya juu ataendelea kupambana na urudishaji kwa ukamilifu kwa kadri Roho wa Bwana anavyosema naye, bila kukengeuka amri na kanuni ya matoleo. Nimependa kaka neno. Mrudishaji wa zaka na sadaka wa ubora wa hali ya juu atapambana.
Swala la urudishaji zaka na sadaka kwa ubora wa hali ya juu, ndugu msikilizaji, ni mapambano. Shetani afurahi watu wafanye katika ubora wa hali ya juu. Shetani apendezi watu wafanye katika ukamilifu. Shetani anafurahia watu waache kutulisha zaka na sadaka. Shetani anafurahia watu watoe nusu nusu. Shetani anafurahia watu walete zaka peke yake. Shetani anafurahia watu walete sadaka peke yake. Shetani anafurahia watu wafanye kwa kidogo kidogo, kwa msimu, kwa miezi michache, kwa muda mchache, kwa kulingana na mibaraka wanaobarikiwa. Kwa hiyo urudishaji wa zaka na sadaka kwa ubora wa hali ya juu, hili ni pambano. Na hili ni pambano kwa sababu shetani ni mwelevu, anaelewa kabisa ya kwamba hawa watu wakirudisha zaka na sadaka kwa ubora wa hali ya juu, ufalme wa Mungu utajengwa, na hatimaye mateka wengi ambayo wameng'ang'ania katika nila yake, katika mikatale yake, hawa wengi wataokolewa sababu ya watu wanaofanya kwa ubora wa hali ya juu. Na ndio maana nahitaji nikwambie, hata na wewe ili pambano, mwambie Bwana akushindie. Pambano la kurudisha zaka na sadaka kwa ubora wa hali ya juu si la kawaida. Na ndio maana wakati mwingine unapobarikiwa ndani ya moyo wako kuna kuwa na pambano. Mara wakati mwingine magonjwa yamekuja, mara misiba imekuja, mara changamoto zimekuja, mara maradhi yamekuja, mara majaribu yamekuja, mapambano ndani ya moyo. Wakati mwingine moyo huwa mgumu, wakati mwingine moyo huwa mzito. Ni sababu ya pambano la kufanya kwa ubora wa hali ya juu katika matoleo. Shetani afurahishwi na kufanya habari ya kurudisha zaka na sadaka kwa ubora wa hali ya juu. Anaelewa maana yake, anaelewa matokeo yake ya kwamba hapa wanaofanya kwa ubora wa hali ya juu katika matoleo, shetani anatetemeka, shetani anaogopa, sababu ya ufalme wa Mungu unajengwa kwa viwango vya ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji, lazima tuliangalie jambo hili kama ni pambano, si lele mama. Swala la matoleo ni mapambano, na pambano hili lilianzia mbinguni. Pambano hili Lusifa alipojiinua, naye akitaka abudiwe na kusujudiwa, naye aonekane kama Mungu. Pambano hili mpaka leo linazidi kuendelea, na hapa ndio penye kiini kikubwa, kiini cha ibada, kiini cha ibada kama matoleo. Matoleo ni ibada. Anajua ya kwamba watu wakimwabudu Bwana katika roho na kweli, watu wengi watapona. Kwa hiyo anapambana na ibada ya matoleo. Ibilisi anapambana na ibada ya matoleo kwa mke wako, anapambana na ibada ya matoleo kwa mume wako, anapambana na ibada ya matoleo kwa watoto wako, anapambana na ibada ya matoleo kwa familia yako, anapambana na ibada ya matoleo kwa kanisa lako. Na ndio maana ni changamoto nzito hii. Hata wewe fanya tathmini, wakati mwingine zaka unaorudisha, hebu iangalie, na sadaka inayorudisha havina uwiano. Familia yako, zaka inayorudisha na sadaka inayorudisha havina uwiano. Sadaka iko chini kabisa, zaka iko juu. Hata nenda kwenye kanisa lako, angalia zaka inayorudishwa kwa kanisa lako na sadaka inayorudishwa kwa kanisa lako. Sadaka iko chini kuliko zaka. Urudishaji kwa mpango ni pambano kubwa katika maisha haya. Urudishaji wa zaka na sadaka kwa ukamilifu ni pambano kubwa, na ili pambano lazima tumruhusu Roho wa Bwana aingie ndani ya maisha yetu, atushindie jaribu ya pambano hili. Na inawezekana Bwana akatenda kwako akakushindia pambano hili endapo utakapofanikiwa kupata chochote kwa ajili ya Bwana, ili ufanye kwa ukamilifu, ili usiache kutorudisha kwa ukamilifu. Baba akupiganie. Bila kupiganiwa na Bwana haitawezekana, sababu urudishaji wa zaka na sadaka kwa ubora wa hali ya juu ni pambano, pambano kubwa, na hili pambano linazidi kuendelea hata leo, na ndio maana hata wewe limekuangusha, sababu hujamruhusu Roho wa Mungu aingilie kati. Lazima saa ifike, ruhusu Roho wa Mungu aingilie kati. Utalishinda pambano la wizi wa zaka na sadaka, utalishinda pambano hili la kufanya kwa ubora wa hali ya juu, na kamwe hautaacha kurudisha zaka na sadaka kwa ukamilifu. Kanuni hii ni nzuri. Kanuni namba 7. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako hauwezi kuacha kutorudisha zaka na sadaka kwa ubora wa hali ya juu.
Ukiona moyo wako una amani na urudishi kwa ukamilifu, ujue moyo wako umepinduliwa na Ibilisi na kutiwa ganzi na Roho Mtakatifu ametoweka kwako. Mrudishaji wa zaka na sadaka kwa ubora wa hali ya juu ataendeleza na kuendelea kujibidisha katika kujua zaidi habari ya matoleo ili asije kukosea. Hataki kukosea, anataka afanye kwa ubora, anataka afanye kwa ukamilifu. Ataendelea, hataki kukosea. Atajiendeleza kusoma zaidi Biblia, aelewe mengi kuhusiana na zaka, aelewe mengi kuhusiana na sadaka. Miongozo ya uwakili ataisoma, magazeti ya uwakili atayasoma, vipeperushi vya uwakili atavisoma, ili asije kukosea, ili asije kuacha, sababu yeye ni mtu wa kuelewa haya. Kwa hiyo atapata uelewa wa kutosha kwa kulingana na kusoma Biblia na vitabu vya wakili na miongozo ya wakili na magazeti ya wakili na vipeperushi vya wakili, kujilisha zaidi neno la Bwana. Ukijilisha zaidi neno la Bwana, utakuwa kweli wewe umetendea haki dhamana ya wakili uliopewa kuishi katika ukamilifu wake, na utafanya kwa ukamilifu. Neno la Bwana linaendelea kutuonyesha katika maisha haya tulionayo, tunapofanya kwa ubora wa hali ya juu katika uwakili bila kukosea. Huyu mtu ambaye anayetembea kwa ukamilifu bila kuacha kurudisha zaka na sadaka atahudhuria semina za uwakili ili apate mafunzo ya uwakili. Atahudhuria mikutano ya uwakili kujilisha zaidi ili afanye kwa ubora wa hali ya juu katika matoleo. Kupata elimu ya uwakili ni bora zaidi ili ufanye matoleo yako yawe katika viwango vya ubora wa hali ya juu vinavyokubalika na mbingu. Mambo mengi yatakuwa mazuri kama mrudishaji wa matoleo atajiendeleza kupata elimu ya uwakili nyakati zote. Unapoacha kujielimisha kiuwakili, utapata hasara kubwa ya kutosha ya kutorudisha matoleo kwa ubora wa hali ya juu. Unapoacha kupata elimu ya uwakili, unajiua mwenyewe kiroho katika upande wa kurudisha kwa ukamilifu na kuhesabiwa na mbingu kuwa mnyang'anyi. Na ndio maana hii kanuni inazidi kunisisitiza, inazidi kukusisitiza kufanya kwa ubora wa hali ya juu bila kuacha. Kamwe usiache kurudisha zaka na sadaka kwa ukamilifu katika maisha yako, ili Bwana aabudiwe, ili Bwana aheshimiwe. Lazima ukamilifu unahitajika. Wapendwa, ukamilifu ni tabia ya Mungu. Ukamilifu ni mazoea ya Mungu. Ukamilifu ni desturi ya Mungu. Ukamilifu ni tabia yake siku zote. Ukamilifu ni kawaida yake, kufanya kwa ukamilifu. Kwa lazima uangalie ya kwamba matoleo yako yote yapimwe katika viwango vya ukamilifu. Je, kila unapokwenda kwenye ibada matoleo yako kweli timazi ya amana inapopima, je, yana ukamilifu? Je, yanakwenda kwa ubora wa hali ya juu katika matoleo katika ghala la Bwana, au vinavyoingizwa katika ghala ya Bwana havina ukamilifu? Matokeo yake vinaonekana vimekichakachuliwa, vinaonekana vimepunguzwa, vinaonekana ya kwamba mizani inapima mmoja huko chini, mmoja huko juu. Ukiona ya kwamba mzani unapopima mmoja huko chini, mmoja huko juu, pana kasoro, pana shida ya ukamilifu. Ili mambo yaende vizuri katika matoleo ya zaka na sadaka kwa ukamilifu, lazima mzani usome sawia, mzani usome katika viwango vilivyo bora, usome kwa ukamilifu wake, usome kama Bwana atakavyo. Hapo ndipo Bwana atakapoabudiwa katika roho na kweli, sababu watu wake wamemjua, wanaotenda kwa ukamilifu, wanaotenda katika ubora wa hali ya juu, na Bwana atazidi kuhimidiwa, atazidi kutukuzwa, sababu watu wanafanya kwa ukamilifu. Hivyo unapokwenda kwenye ibada, nahitaji ujioji swali hili: je, unakwenda kupeleka zaka na sadaka kwa ubora wa hali ya juu bila kuacha, au umekwisha acha? Unaweza ukawa umekwisha acha kufanya kwa ukamilifu, lakini unapeleka zaka na sadaka, Lakini kumbe ulishaacha kwa sababu havina ukamilifu ndani yake. Nenda kwenye ibada yako katika ukamilifu. Toa matoleo yako katika ukamilifu. Toa matoleo yako ya zaka na sadaka katika ubora wa hali ya juu. Tekeleza kanuni namba 7 ya kurudisha kuwa mtu bora wa viwango vya hali ya juu katika matoleo. Bwana akubariki, uwezeshwe, ufanikiwe. Na tuombe. Asante Baba kwa ndugu msikilizaji na mtazamaji. Asante kwa ajili ya hii kanuni namba 7 ya kufanya mambo kwa ubora wa hali ya juu katika ukamilifu. Kamwe tusiache kurudisha zaka na sadaka kwa ukamilifu. Baba, katusumbue ndani ya moyo wetu, kamsaidie yule msikilizaji na mtazamaji anayetufuatilia katika kipindi hiki. Tembea naye, kamwamshe, kamtengeneze, fanya uamsho wa pekee, akafanye kwa ubora wa hali ya juu kwa kadri anavyozidi kubarikiwa katika matoleo ya zaka na sadaka. Ndivyo tu ambavyo nakuamini umetenda na utazidi kutenda, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu tunaomba, amen.